Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Inaitwa Anna Claire Shija. Karibu mno na asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Leo nataka kushare story na nyinyi ambayo itatupa funzo kubwa sana kuhusiana na wenza wa maisha ambao tunawachagua kuwa nao katika maisha yetu, na itatukumbusha kwamba tunahitaji kuwa waangalifu sana katika kuhakikisha tunachagua wenza wa maisha ambao watakuwa na nia njema na sisi, wataleta usalama katika maisha yetu. Kuwa kwao katika maisha yetu hakutahatarisha ustawi wetu, hakutahatarisha maisha yetu na kutaongeza ubora wa maisha yetu kwa ujumla. So tafadhali naomba utazame hii video mpaka mwisho ili uweze kujifunza pamoja na mimi. Sasa wapendwa wangu, hii ni story ya kweli kabisa ambayo imetokea huko nchini Uganda na si muda mrefu sana umepita tangu imetokea. Huyu dada au tumuite mama alikuwa ni mwanariadha na kazi yake kubwa ilikuwa ni kukimbia na kushiriki katika mashindano ya kukimbia. Hiyo ndio ilikuwa career yake. Ukiachana na kuwa mkimbiaji, alikuwa vile vile ni mama wa watoto wawili wa kike ambao alikuwa anawalea yeye kama mama asiye na mwenza, ama kwa Kiingereza tunaita single mother. Kwa hiyo career yake ilikuwa inaendelea vizuri. Vile vile ukiachana na ukimbiaji, alikuwa ni mwanajeshi. Kwa hiyo kazi yake alikuwa ni mwanajeshi, lakini pia alikuwa ni mkimbiaji. Alikuwa mwanajeshi wa jeshi la ulinzi na usalama la Uganda. Kwa hiyo aliendelea na kazi yake, na at some point katika maisha yake alipata boyfriend. Boyfriend ambaye walikuwa wote kwa kipindi kadhaa, walishirikiana na kushirikishana katika mambo kadhaa. Kadiri huyu dada alivyokuwa anaendelea kupata mafanikio katika maisha yake, hasa kupitia ukimbiaji, ndipo huyu boyfriend wake alivyokuwa anaonyesha wivu na kuanzisha migogoro ndani ya hayo mahusiano. Kuna mashindano ambayo alishiriki na akawa mshindi wa katikati huko, hakuwa wa kwanza, lakini of course katika kila nafasi ambayo unaweza kushinda kunakuwa kuna zawadi. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa yakiendelea kuwa bora kutokana na shughuli alizokuwa anazifanya hizo za ukimbiaji, na alikuwa na mali kadhaa vikiwemo viwanja, nyumba na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na ugomvi kuwa mkubwa na kutokuwepo kwa maelewano kati ya yeye na boyfriend wake kwa muda kadhaa, haya mahusiano aliamua kuyasitisha. Lakini katika kuyasitisha yale mahusiano, huyu boyfriend yeye hakuridhika, na kulikuwa kuna kiwanja ama ni nyumba kati ya hivyo viwili ama vyote viwili ambavyo alikuwa anavitaka kutoka kwa huyu dada. Kumbuka kwamba huyu ni boyfriend tu na wala sio mume wake halali wa ndoa, kusema kwamba kuna masuala ya kisheria ambayo yanahalalisha yeye kudai mali baada ya kutalikiana. Hapa hakukuwa na ndoa, huyu ni boyfriend tu. Kwa hiyo migogoro na ugomvi na huyu dada of course katika wakati ambapo walikuwa wako pamoja, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia, alikuwa yuko generous katika kumsaidia na yeye aweze kujikwamua katika maisha. Maana alikuwa ni kijana au ni mbaba ambaye tuseme bado anajitafuta, hajajipata. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa ufupi, huyu dada ndio alikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kiuchumi kuliko huyu boyfriend wake. Na huyu dada alimsaidia kwa kiwango kikubwa tu kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine, kikipato, kiuchumi na katika kumfanya na yeye maisha yake yaweze kuwa bora zaidi. Lakini huyu kaka hakuridhika na alikasirika zaidi alipoona kwamba huyu dada amefanya maamuzi ya kuachana naye.
Akaona sasa hata ile misaada aliyokuwa anaipata au zile benefits alizokuwa anazipata kutoka kwa huyu dada za kiuchumi hataendelea kuzipata tena. Kwa hiyo hicho kilimkasirisha. Na baada ya kukasirika, alifanya maamuzi siku moja ya kusneak in kwenye nyumba ya huyu dada ambaye alikuwa anaishi yeye, watoto wake wawili na mdogo wake. Siku hiyo walikuwa wameenda kanisani. Kwa hiyo wakati wameenda kanisani, na huyu kaka anajua ratiba zao kwamba lazima waende kanisani, na wakienda kanisani wanaenda wote, hakuna mtu ambaye wanamwacha hapo nyumbani. Kwa hiyo alikuwa bado anayo funguo mojawapo ya kuingilia hapo kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo wakati wako kanisani, yeye ndo alitumia huo muda kuingia kwenye hiyo nyumba na kujificha. Baada ya wao kurudi kutoka kanisani, ndipo alipofanya mashambulizi dhidi ya huyu dada kwa kuchukua mafuta ya petroli na kummwagia mwili mzima na kisha kumuwasha moto. Kwa hiyo huyu dada akawa anakimbia na kuhangaika huku moto ukiendelea kumuunguza. Jamani wapendwa wangu, yani moto wa petroli ni moto ambao ni mkali, ni moto ambao hata kuuzima ni changamoto. Ukiwa umeshika umeshika unawaka. Just imagine huyu dada alikuwa yuko katika maumivu makubwa kiasi gani, kuwashwa moto na petroli, mwili mzima unaungua kwa kasi. Kwa hiyo akawa anakimbia huku na huku. Wale watoto wake pamoja na yule mdogo wake walipokuwa wanapambana kutaka kuleta vitu hata vya kumfunika kuhakikisha ule moto hauendelei kumuunguza, aliwachukulia panga na akaanza kuwafukuza kwa panga kutaka nao kuwajeruhi. Kwa hiyo ikawa wanatizama hivi kwa macho yao, wakiona dada yao, wakiona mama yao akiteketea kwa moto. Kwa alikimbia kimbia hapo, baadaye akawa amepata msaada, akapelekwa hospitali. Na huyu kijana akawa yeye amekimbia. Lakini huyu wakati anafikishwa hospitali, huyu dada alikuwa tayari ameshaungua kwa kiwango kikubwa. Unajua miili yetu sisi wanadamu ni milaini sana, ngozi hii ni laini sana. Sasa imagine mtu ukiungua tu, kwa mfano sisi wanawake tunaingia jikoni tunapika, ama hata unapiga pasi ukaungua na pasi, unaona ilivyo rahisi kwa ngozi kuungua. Sasa imagine kwa moto ambao ni wa petroli. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi yule dada alikuwa ameungua kwa asilimia kubwa sana ya mwili wake. Akawa amelazwa hospitali akiwa katika hali mbaya sana. Katika hizo siku chache ambazo aliweza kuishi, maana baada ya hizo siku chache alifariki. Alimpigia simu siku moja rafiki yake, akamwambia kweli, ambaye alikuwa anafahamu kwa ukaribu mahusiano yake yeye na huyu boyfriend. Akamwambia kwa uchungu kwamba hivi ni kweli fulani ameweza kunifanyia kitu cha namna hii, kitu kibaya na kigumu kiasi hichi, wakati yani amesahau kila kitu ambacho mimi nimemsaidia katika maisha yake, ameona anifanyie hivi. Akawa akizungumza kwa uchungu, kwa kujilaumu, kwa masikitiko. Baada ya siku chache, kutokana na kuungua kupitiliza kwa mwili wake, yule dada aliaga dunia na kuwaacha watoto wakiwa yatima na kuwaacha wazazi wake ambao walikuwa wanamtegemea kwa namna moja au nyingine, na hata wasingekuwa wanamtegemea. Mtoto siku zote unatamani umuone hivi anaendelea kuishi akiwa yuko salama, anaendelea vizuri. Na kama atapoteza maisha, basi amepoteza maisha, amekutwa na ugonjwa, lakini anapoteza maisha kutokana na kuwashwa moto, kuunguzwa na petroli na boyfriend, ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa mzazi yoyote. Kwa hiyo wazazi hawa waliachwa na majonzi, waliachwa na masikitiko, waliachwa na huzuni. On the other hand, huyu kaka Naye akawa katika ile process ya kumwasha moto mwenzake, naye akawa ameungua maeneo mengi ya kifua. Kwa hiyo alipopelekwa hospitali, kwa sababu sehemu za kifua zilikuwa zimeungua na zimekwenda mpaka ndani zaidi, akawa na matatizo ya kupumua kutokana na ule moto kuwa umefika mbali zaidi ndani ya kifua, na yeye ndani ya siku chache aliaga dunia kutokana na kushindwa kupumua vizuri hata kwa usaidizi wa mashine. Hebu jaribu kuimagine hii tragic story ambayo imeacha huzuni kubwa, sio tu kwa familia, sio tu kwa watoto, kwa kuachwa bila mzazi. Kumbuka huyu alikuwa ni single mother. Kwa hiyo yeye hawa watoto ndio walikuwa wanamtegemea kwa kila kitu. Waliyekuwa wanamtegemea ameondoka, na ameondoshwa kwa boyfriend kumuunguza kutokana na wivu wa mafanikio ya mwenzie na kutokana na kuona kwamba yeye anastahili kuendelea kuhudumiwa na huyu girlfriend wake. Sasa kwa wivu ambao ulikuwa umejaa ndani ya huyu kijana, akaona ni bora amuondoe uhai kuliko aendelee kumuona anaendelea kuishi kwa furaha, kwa amani na kwa kuendelea kufanikiwa. Hii video na hii story nimeshare ili itukumbushe wale ambao hamjaoa na kuolewa, ni vyema sana mkamuomba Mwenyezi Mungu. Watu tunaohusiana nao wanaweza wakatuletea baraka katika maisha yetu, lakini wanaweza wakaleta balaa katika maisha yetu vile vile. Kama ambavyo huyu kijana amekwenda kupeleka balaa kwa huyu dada na kuondoa uhai wake, lakini kupeleka balaa kwenye familia yake kwa kuondokewa na mpendwa wao. Be careful na mwenza ambaye wewe tu ni boyfriend lakini anaonyesha wivu wa maendeleo yako. Be very careful, kwa sababu huwezi kujua huu wivu wake utaenda yani utampelekea kufanya vitu gani huko mbele ya safari atakaposhindwa kuzidi kuucontrol. Kuna watu wameolewa na watu ambao wanawaonea wivu wa maendeleo yao, hawapendi kuwaona wanapata mafanikio, hasa katika upande wa wanaume kwenda kwa wanawake. Kuna wanaume baadhi wanashindwa kufurahia mafanikio ya wenza wao. Sasa ukishaanza kuona hizi dalili toka mtu anaitwa boyfriend kabla hajawa mume wako, tafadhali achana naye mara moja, kwa sababu wewe unahitaji kupata maendeleo, wewe unahitaji kupata mafanikio, wewe unapambana kuhakikisha kwamba unasogea mbele katika maisha yako. Una haja gani ya kuwa na mtu ambaye hataki kukuona wewe ukisogea mbele kwenye maisha yako, hataki kukuona wewe ukifanikiwa, hataki kukuona mambo mazuri yakikutokea? Anakuwa kama vile yuko kwenye mashindano na wewe, kwamba hataki umzidi mafanikio. Kama ni kufanikiwa, afanikiwe yeye, lakini usifanikiwe wewe na ukaonyesha kumzidi mafanikio. Ni hatari sana kuwa na mtu wa aina hiyo. And by the way, niwakumbushe wadogo zangu wale ambao mnasikiliza na ambao mnaelekea katika kutengeneza familia zenu. Muombe sana Mwenyezi Mungu akufunulie characters ambazo mtu anaweza pia akawa ameficha makucha yake, lakini anasubiri kuja kuyaonyesha huko mbele ya safari. Muombe Mungu akusaidie kukupa mwenzi mwema, mshirikishe tu Mungu. Lakini vile vile tumia akili yako, usiignore, usipuuzie dalili zinazojionyesha, maana huwa zinajitokeza tu. Dalili zinazojionyesha usizipuuzie, za kuona kwamba mtu hataki mafanikio yako. Unataka uende ukasome kozi, ujiongeze ujuzi, ujiongeze elimu, kazi yake ni kukupingapinga tu. Unataka sijui ufanye biashara fulani, kazi yake ni kukupingapinga tu. Hana ushauri ambao ni wa kuboresha kwenye hilo ambalo wewe umelipropose, bali yeye kazi yake ni kupinga. Be very very careful. Nimependa kushare na nyinyi hii. Subscribe, asante sana kwa kutazama, like hii video, niambie na wewe nini ambacho umejifunza.
Share na watu wengine na tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.